Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wat-tadhkirata wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سوال طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na darasa yetu ya suluki katika kuelezea maani ya maneno ya Imam Ali bin Muhammad al-Habashi. Katika darasa yetu iliyopita tulizungumzia masala ya usuhba na urafiki mbaya na urafiki mzuri, na tukaona namna gani al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi ametuelezea kuwa katika kusuhubiana na watu waovu ndo kuna ubaya wote, na katika kusuhubiana na watu wema ndo kuna kheri zote. Kwa hiyo baada ya hapo anatupa wasia mwingine, anasema wa mimma yasurru alqalba minni luzumukum, na katika jambo ambalo linafurahika moyo wangu luzumukum, kulazimiana nyie, tariqata abai, njia waliopita wazee wangu, wa ahli, na jamaa zangu, wa ajdadi, na mababu zangu. Kwa hiyo Imam Ali bin Muhammad al-Habshi baada ya kutuambia kuna taqwa, kuna talabul ilm, kuna suhba, kwa hiyo anatuambia sasa haya yote kuyapata katika njia ambayo anayopendelea yeye ni njia ya kufuata ya njia ya wazee wake na jamaa zake na mababu zake, ambayo njia yenyewe ni tariqat al-Ba'alawi, tariqat al-Ba'alawi au tariqatul Alawiyya. Tariqa kama tunavyojua ni njia ambayo anapita mja katika kutakasa nafsi yake kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni jambo muhimu ambalo ni katika kazi zilizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Qur'an, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliwatumilizia mtume katika wao al-ummiyina hao ambao hawaandiki wala kusoma, rasulan minhum, mtume katika wao, yatlu alaihim ayati, anawasomea aya za Qur'ani, wa yuzakihim, na anawatakasa. Kutakasa maana yake ni kujitengeneza katika mambo ya kitabia, akhlaqi na adabu. Kwa hiyo hapo ndio ilipotokea tariqa, na tariqa ipotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwepo kwa jina la tariqa, lakini Uislamu kama Uislamu ni tariqa, na Qur'ani imesema wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, na lau wangefuata ile njia ya haki vile ilivyo, basi tungewanywesha maji yaliyokuwa ni mazuri, ni matamu, mepesi. Kwa hiyo hapa anasema wa mimma yasurru alqalba, na katika jambo linalofurahisha moyo, minni, kwangu mie, luzumukum, kujilazimisha nyie, tariqata abai, tariqa ya wazee wangu, wa ahli wa ajdadi. Na tariqata al-Ba'alawi asili yake imeanzia kwa al-Imam al-Ustadh al-A'zam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi radhiyallahu anhu, ambaye yeye kaipokea kwa njia mbili. Amepokea kwa al-Imam Abu Madyan, na al-Imam Abu Madyan kapokea kwa Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, na silsila yake inaendelea. Lakini vile vile al-Imam al-Faqih al-Muqaddam amepokea kwa wazee wake mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na silsila au sanad za tariqa zote zipo, ambazo zote ni kitu kimoja, ambazo zote zinafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tariqa zote, ikiwa ni Qadiria, ikiwa Alawiya, ikiwa Shadhilia, ikiwa Naqshbandia na zinginezo zote. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, wote hawa wamefungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Kwa hiyo anasema min as-salafi alqaum, hao wazee wangu hao ni katika wanavyuoni waliotangulia, alladhina tawajjahu, ambao wamekwenda wameelekea ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaqfuna an-nabii al-Mustafa al-hadi, wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu al-Imam al-Junaid al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala anasema njia zote za kufika kwa Mwenyezi Mungu zimefungwa ila kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vile vile tariqatul alawiyya wao moja ya Katika arkani zao ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tariqa yenyewe Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi ni zile nguzo arkani za tariqa kazifupisha katika ubeti huu unaokuja. Anasema wa ha hiya a'malun khalat an shawaibin, basi hiyo tariqa yenyewe ni matendo yaliyoepukana na dosari. Shawaib kuna ria ni shawaib, al-ujub ni shawaib, as-sum'a ni shawaib, ambayo hayo yote ni katika amradhi za moyo ambazo zinazoharibu amali. Ria ni kufanya matendo kwa ajili ya watu au kuacha matendo kwa ajili ya watu. Ujub ni kujiona kwa yale matendo unayofanya. Sum'a kutaka kusikika kwa watu kama fulani mashallah hivi, fulani hivi, fulani hivi. Kwa hiyo haya na mengine, hasadi na hikdi na mengine, ambayo hayo yote ni sababu ya kuharibika amali zako za kheri unazofanya. Kwa hiyo tariqat al-Ba'lawi au tariqatul Alawiya, nguzo yake ya kwanza ni hiyo, ni matendo yaliyoepukana na dosari kama hizo. Wa ilmun, na ilmu. Moja katika nguzo kubwa ya tariqa ni ilmu, kusoma, na hii ni nguzo katika tariqa zote. Kila tariqa basi moja ya nguzo yake kubwa ni ilmu, kusoma. Na ilmu inaendana na amali. Kwa hiyo ilmu unachosoma ukifanyie kazi, sio tu usome ukakusanya ilmu ukasoma vitabu vingi ukasoma mambo mengi, lakini huyafanyi kazi. Anasema nyingine, wa akhlaqun, na tabia. Akhlaq ni moja katika jambo muhimu na nguzo muhimu katika tarika zote, na vile vile katika tarika al-Ba'lawi. Wa kathratu auradi, na kukithirisha nyiradi, kwa sababu nyiradi ni jambo moja ambalo linamkurubisha mja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyiradi, kila unapojifungamanisha na nyiradi unakuwa wewe unamdhukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, unakuwa umejipangia. Na wird ni kufanya jambo fulani katika wakati maalum, ndio wird. Na ndio maana al-Imam Sheikh Abdurrahman Saggaf radhiyallahu anhu anasema, man laysa lahu wirdun fahuwa qirdun, mtu ambaye hana uradi, uradi maana yake hana jambo maalum analolifanya kwa wakati maalum, basi mfano wake ni mfano wa kima, kwa sababu kima ndo mnyama ambaye hana mpangilio, akijisikia analala, akijisikia anakula, akijisikia anafanya hivi. Kwa hiyo sasa binadamu hutakiwi kwa hivyo, lazima uwe na ratiba unajipangia, kwa sasa hivi nasoma Qur'ani, sasa hivi nasali, sasa hivi natoa sadaka, sasa hivi hivi, yale ambayo yale mambo ya muhimu sana. Anasema wa arbabuha yasauna fiha biwijhatin, na hawa watu wa tariqa yasauna, wanakwendea mbio, fiha, katika hiyo tariqa, biwijhatin, kwa mwelekeo. Fahum, basi wao, baina ubadin, ni baina ya kuwa ni wenye kufanya ibada kwa wingi, biilmin, tena kwa elimu, kufanya ibada kwa elimu, kama tulivyopita katika darasa zingine tukaeleza kule katika Zubad, ametuambia mwenye Zubad, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, kila mwenye kufanya matendo bila ilmu, a'maluhu mardudatun, matendo yake atarejeshiwa mwenyewe, hayakubaliki, la tuqbalu. Kwa hiyo anasema fahum baina ubadin biilmin wa zuhadi, na watu wenye zuhud. Na zuhud sio maana ya kuwa usivae vizuri, zuhud sio maana usiwe na nyumba nzuri, zuhud sio maana usiwe na kipando kizuri. Zuhud ni kuwa usiiweke dunia katika moyo wako, dunia iwe ni jambo la kawaida kwako. Lakini ikiwa dunia utaiweka kwenye moyo wako utakuwa na tamaa. Ukiweka dunia katika moyo wako utakuwa na huzunika kwa kupotea hata kitu kidogo katika mali yako. Lakini ijalie dunia ni njia tu ya kufika kwenye akhera, ni njia tu ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni njia ya kuzidisha takwa, basi utaona mambo ni mazuri zaidi na ni mepesi. Ulaika qaumun, hao ndio watu, sharafa Allahu qadrahum, amewatukuza Mwenyezi Mungu daraja zao. Fahum, basi wao, baina aqtabin, baina maqutub kiramin, waliokuwa ni wakarimu, wa autad. Alqutub, al-autad, al-aqtab, al-abdal, haya yote ni daraja za kiucha Mungu ambazo al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ana kitabu kinaitwa Al-Khabaru Dal kinachoelezea kuwepo kwa al-aqtab na al-autad na al-abdal. Kwa hiyo na sisi katika kuendeleza mwendelezo huu kuchukua biati tano, tumeona biati hizi tano al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi katuhimiza kufata tariqat al-Ba'lawi, kwa sababu katika tariqa zote ambazo zilizokuwepo hakuna tariqa nyepesi kama tariqat al-Ba'lawi. Haina masharti, haina lazima nyiradi fulani. Kitu kikubwa ni kufanya ibada, Kitu kikubwa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kitu kikubwa ni kuacha maasi na kuzingatia haya mambo manne aliyoyataja, ni amali zilizoepuka na dosari na ilmu na akhlaqi na nyiradi. Kwa hiyo na sisi tunaishia hapa darasa yetu kama kawaida. Insha Allah tutakuja kuendelea mbele anayoeleza Imam radhiyallahu ta'ala anhu. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.